Dosari, dosari, dosari.
Wakya butakeile kaburakia turabona. Mkuu, yule kijana nimekutana naye, nimeonana naye macho kwa macho kiasi cha kwamba mpaka nimetetemeka.
Binamungu, umemwona wapi huyo kijana?
Mkuu, nimekutana naye njiani, cha ajabu na cha kustaajabisha, mpaka nikaona kama mwili wangu unataka kubableti na kutetemeka na kuwa na hofu na uoga. Ni pale nilipoona kama na miili miwili inavyoonekana, yule anatuzidi, yaani ngoma inapigwa juu na chini, hatuiwezi mkuu.
Nisikilize Binamungu, ondoa hofu. Yule ni kijana mdogo sana. Kama anataka kupigana vita vya nzi, kuleta mikono yake mbele na nyuma, sisi tutapambana naye, iwe mashariki, kusini na kaskazini, na urejua pia. Yule ni mtoto mdogo tu. Ondoa hofu wewe.
Mkuu, kisije kikatulamba. Mimi hapo unanijua, mimi nakukimbia mapema sana. Kama unaniaminisha hapo hamna shida mkuu.
Nakwambia tena, ondoa hofu.
Sawa mkuu. Ombazigwa muliro muliro twakyo muliro. Yaani tukawashe moto sawa sawa. Na kuamini mkuu.
Hilo ndo jambo la msingi. Kama kaamua kufanya vita, na sisi tutafanya vita na yeye mpaka tuhakikishe tumevikamata vyote tunavyovihitaji kwake. Tumeelewana?
Mjomba, mjomba, nipeleke basi chooni.
Wewe mjomba bwana unamshana usiku usiku bwana. Kwani wewe uogopi?
Ndio bana mjomba bana. Mjomba. Kumbe upo. Yaani mjomba, Mungu fundi. Mungu kamweza maskini kamweza tajiri. Yaani stari yao hii moja kukata gogo akalie kwenye kiti au sisi tunapiga la mdako. Uchu.
Yaani mjomba wewe sio maneno. Yaani siku kichwani kwako kuna vitabu humo. Hata sikuelewagi yani wewe.
Yaani mjomba, sisi tuna usalama mpaka mambwa anabweka bweka usiku kwetu.
Vipi, mbona kama nimesikia kuna makelele hapa?
Hapa nje? Mbona hakuna kitu chochote?
Mami, nimetoka kutafuta chumbani kwako sijakukuta. Kwa hiyo nimekukuta hapa nje tu tukalale.
Kulala na mimi? Hapana. Siwezi kulala na wewe.
Na siwezi kufanya hivyo kwa sababu bado hujatimiza ahadi. Ili niweze kulala na wewe, lazima unipatie kibuyu. Kwa hiyo fanya juu chini nipatie kibuyu, kisha nitatimiza ahadi ya kulala na wewe.
Vipi? Lengo lako ulikuwa unakuja hapa au umedondoka kwa bahati mbaya?
Hapana mkuu, nimetoka bahati mbaya.
Na ulikuwa unatoka wapi na unaelekea wapi?
Nimetoka nyumbani kwa Mwashinge. Dhumuni langu lilikuwa ni kwenda kumjaribu, lakini nimegundua ana nguvu kunizidi.
Wewe amekutuma nani?
Aliniagiza kiongozi Zebedayo.
Zebedayo. Kwa hiyo Zebedayo amekuwa anatuma watu bila amri yangu. Ananitafuta nini mimi?
Kwa kweli hata mimi sifahamu.
Sawa. Wewe nenda kapumzike. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa mkuu.
Wewe mjomba vipi unakimbia kimbia saa za usiku sasa hivi? Ujue mjomba unazingua ujue.
Usiku wa manane vipi mtu anaonekana kabisa live mzimu, afu unaniambia usiku wa manane nitakupiga na kopo mimi.
Mzimu?
Mzimu umekaa pale kabisa unaniangalia kabisa unafanya nafikiri mimi nitakuwa naangalia angalia.
Ujue mjomba unazingua ujue. Mbona naangalia hapa sio chochote.
Wewe una upeo, upeo tumepewa sisi na Mungu, tunaona viumbe ambavyo vina survive duniani bila mtu yote kuona, afu unaniambia eti mimi nimeona vipi? Mimi sio mwenzako, mimi wa kwanza kuliona jua. Kwa mimi nawajua viumbe vibovu vibovu.
Ngoja kwanza nicheke na usingizi wangu. Kweli mjinga mpe cheo. Yaani mjomba mimi nimekufundisha hayo mambo, leo wewe unataka uifanye wewe fundi ya kontawa yani. Yaani unajua juzi waifanya unajua. Oh mjomba.
Kwani hata siku zote mwalimu si ndo anamfundisha mwanafunzi, lakini mwanafunzi anakuja kuwa rais, mwalimu anabaki kuwa yule yule mwalimu. Mimi naviona nimepewa upeo, kanilete ndoo yangu.
Ah, wataka tu. Shika wewe.
Mdogo wangu, hebu muulize mwanao na akueleze nini kilichomtokea.
Mwanangu, kwani ilikuwa kwaje mpaka uko kwenye hali kama hiyo?
Mamdogo, mimi kuna maneno niliyasikia kuhusu Pina, nikaenda kumuuliza rafiki yake, lakini sikuwa na uhakika wala sikumaanisha kuwa ni kweli yeye ni mchawi. Rafiki yake akanibishia. Nilipokuwa narudi nyumbani, nikakutana na Pina, akaniuliza, mimi nikabisha, lakini kumbe alikuwa na taarifa kwamba nimeongea. Nilipomaliza kuongea na Pina, ndio hii hali ikanitokea.
Pole sana mwanangu, lakini kwenye hayo maneno uliokuwa unaongea, una uhakika huyo Pina ni mchawi?
Hapana, sina uhakika mamdogo, ndio maana nikaenda kumuuliza rafiki yake.
Basi usijali, kama ni usida za watu na imani utapona, kwa sababu mimi kuna mtu namwamini sana, najua atakupa dawa na utapona kabisa. Kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Umesikia mwanangu?
Lakini mamdogo, naweza kuona tena kama mwanzo?
Wewe ulizaliwa mzima kabisa. Haya ni mambo tu ya kibinadamu, yaani utakuwa sawa kabisa. Ungekuwa umezaliwa nalo hapo tungeweka wasiwasi, lakini kwenye hili toa wasiwasi kabisa. Dada, usijali, mwanangu atakuwa mzima tu, yaani mimi nitamhangaikia.
Hamna shida.
Nimeenda mpaka kilingeni kwako, nikaambiwa upo nyumbani, ndio maana nimekuja mpaka hapa.
Sawa sawa. Vipi, kwani kuna tatizo lolote au kuna shida katika tiba nilokufanyia?
Kwa upande wangu mimi hakuna shida yoyote, yaani kwa yale matibabu ulionipatia mpaka sasa hivi na matumaini, naona dalili zote za ile dawa ulionipatia. Lakini baada ya hapa nimekuja na shida nyingine.
Ni shida gani hiyo? Mbona kama vile unataka kunichingua chingua akili yangu?
Na mtoto wa dada yangu amepata tatizo, na hilo tatizo amepatiwa upofu wa kimazingara, na anavyonielezea ni mtu kabisa kakusudia kumfanyia hivyo.
Mbona hilo ni swala dogo sana eh? Alafu pia mbona katika mtaani kuna tabibu mkubwa sana kunishinda hata mimi. Umeshindwa kwenda kumwelezea?
Sijashindwa, lakini kinachonifanya nije tena kwako ni imani yangu kwako kwa ile dawa ya awali ulionipatia. Kwa hiyo imenipa matumaini makubwa, ndo mpaka sasa hivi nakuamini.
Basi haina shida. Wewe tangulia, mimi nitakuja nyuma yako. Kuwa makini.
Sawa, asante na ninashukuru.
Nimetimiza ahadi ulioniambia.
Ahadi? Ahadi gani hiyo unazungumzia wewe?
Uliniambia ili niweze kuwa na wewe lazima nikuletee kibuyu.
Aha. Kiko wapi iko kibuyu? Una uhakika ndio chenyewe?
Ndiyo, ndo chenyewe. Kwa sababu nilimwibia mjomba wako. Nikakipeleka ninakojua. Na ndipo nimeenda kuchukua nilipopajua mimi nikakuletea wewe.
Sawa. Nitatimiza ahadi ambayo nimekuahidi.
Dosari, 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 dosari,